Sixtus Mapunda, mkuu wa wilaya Temeke, lakini leo hii ukimwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na tunakushukuru sana maana eneo hili liko kwako, umetuhosti vizuri, asante sana. Mwenyekiti ndugu yangu Profesa Ulingeta Omar Mbamba, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TanTrade, lakini dadangu Latifa Hamis, mkurugenzi mtendaji wa TanTrade, kakangu Engineer Edgar Chira Tenga, mkurugenzi mtendaji wa Shirikisho la Viwanda Tanzania CTI, waheshimiwa madiwani mliokuwepo hapa ndani, madiwani wa Temeke tunawashukuru sana, wakuu wa taasisi mbalimbali mliokuwepo humu ndani, wafanya biashara na wawekezaji katika upande wa viwanda, viongozi wetu wa dini ambao tunawashukuru sana, mmetufanyia maombi na dua ambalo ni jambo muhimu sana. Wanahabari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza awali ya yote ningependa kuchukua fursa hii kubwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Mola ambaye ametuwezesha tumeweza kukutana hapa kwa mara nyingine katika safari hii iliyoanza tarehe 26 mwezi Septemba, na leo hii tunaenda kuhitimisha safari hii ya maonyesho haya ya kimataifa ya viwanda Tanzania Time Expo 2024 ambayo hakika yamefana sana. Ambapo mwisho wa siku ni kwamba maonyesho haya ya kimataifa ya viwanda Tanzania yameweza kufanyika mwaka jana mwaka 2023 na hali kadhalika mwaka huu mwaka 2024 yameweza kufanyika kwa mara nyingine sana. Manufacturer zaidi, tusiwe wachuuzi, ambayo hii itasaidia kujenga misingi mizuri wa uchumi wetu. Naomba niwahakikishie kwamba tutajitahidi kupitia baadhi ya mambo yenye changamoto kubwa ya wazalishaji wa ndani na hasa bidhaa zinazozalishwa ndani. Tutalifanya hili kwa nguvu kubwa sana kuhakikisha bidhaa za ndani zinapata masoko kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunatunza ajira na uendelevu wa viwanda vyetu. Serikali kupitia andiko la Blueprint ambalo limeainisha changamoto mbalimbali zinazokwamisha maendeleo ya sekta ya viwanda na biashara hapa nchini na mapendekezo ya nini kifanyike, imeendelea kufanya kuhakikisha kupitia Blueprint kutatua changamoto mbalimbali na kazi inaendelea. Lakini hata hivyo tunaendelea kuhakikisha kwamba maeneo mengine yale ambayo hayahitaji mabadiliko ya kisheria wala kanuni, ambayo ni swala zima la kiutendaji, naomba nikuhakikishie nikiwa waziri wa viwanda na biashara na katibu mkuu wangu Dr. Ashili, simama kwanza watu wakuone, nimeshawapa maelekezo kwamba tunataka tuone mabadiliko makubwa, kuona kwamba vikwazo vya uwekezaji katika viwanda tunaviondoa, wawekezaji waweze kupata nafuu katika uwekezaji huo. Kwa hiyo naomba niwatoe shaka, tutajitahidi kufanya kwa kadri iwezekanavyo. Nakushukuru sana Dr. Ashili. Tanzania oye! Lengo letu ni kwamba tuone nchi yetu inasonga mbele. Kwa hiyo katika upande wa vikwazo, naomba niwahakikishie tutajitahidi, na kwa sababu tunahama kidogo utamaduni tuliouzoea miaka yote, ukiwa afisa wa serikali, ukiwa umepewa jukumu kuhudumu kama afisa wa serikali, kazi yako ni kuangalia kipengele gani kinakwamisha mambo yasiende, sio kutafuta vipengele vinavyosaidia ku unlock mambo yaende. Sasa ndugu zangu wadau, naomba niwaambie tumebadilika, na hili ni maelekezo yangu kama waziri mwenye dhamana katika sehemu hii muhimu sana. Nimewaambia wenzangu tuwe facilitators, tusiwe wakwamishaji wa uwekezaji na viwanda ndani ya nchi yetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.